Bora umejileta mwenyewe, umenipunguzia kazi ya kufuata humo ndani. Leo tunaenda kula nyama yako.
Eh.
Mtume! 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 Baba Mtume! Baba Mtume! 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 Baba Mtume!
Mbaladi bibi.
Ah! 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 Ah!
We bibi kizee, nakuomba ukae mbali na maisha yangu, na endapo karudia tena sitokusamehe. Ah, toka!
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani?
Ah, mkuu, mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Odo, kutokana umeshika madaraka kwa mara ya pili sasa, inabidi nikupe hii fimbo ya mamlaka. Hata kama umekaa kwa kumshikia mtu, ila kwa kuwa ni mara ya pili unastahili kupewa hii fimbo. Kwa hiyo nimekuita hapa kukabidhi hii fimbo na utakaa nayo mpaka jua atakapokuwa sawa. Kwa hiyo naomba uitumie vizuri hii fimbo, kwa sababu inaweza kuchukua nguvu kwa mtu mwingine na kuhamisha kwa mtu mwingine.
Mkuu, unamaanisha hiyo fimbo inaweza kuchukua nguvu kwa mtu mwingine alafu na kumhamishia mwingine?
Ndiyo, ni miongoni mwa mamlaka iliyoko katika hii fimbo.
Ah, sawa mkuu, na nakuahidi tu nitaitumia vizuri sana hii fimbo, na kama ilivyo kawaida yangu, mimi ni mtu wa haki na kutetea watu wengine. Basi nitafanya hivyo hivyo, nitaitumia hii fimbo kwenye haki na sio vinginevyo mkuu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Chizi, nimekabidhiwa rungu sasa. Watanikoma safari hii. Naanza kuchukua nguvu za Misondo, nichukue za mamake, halafu niende kuchukua za Kasongo. Kazi wanayo.
Aya Odo, unaweza ukaenda.
Sawa mkuu.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo.
We Abdu. Abdu.
Mchuchu, lakini nini mbona msumbufu wewe?
Wewe umelala hapa, mimi mwanao ananisumbua. Wewe amka ucheze na mwanao. Abdu. We Abdu, we mwamka basi.
Mchuchu nini lakini mbona hivyo wewe mniache mimi nipumzike bwana. Ah.
We Abdu, we mwamka bwana ucheze na mwanao. Basi acha mimi niondoke ubaki peke yako. Ah.
Hey, halo dokta.
Vipi dada? Mbona mpaka sasa hivi hujanitumia mzigo wangu? Unajua upo nje ya makubaliano?
Samahani dokta, nilikosa tu muda na sikuwa na hela kwenye simu. Kwa hiyo nikaona tu nitakutumia asubuhi mapema.
Unajua mimi sipendi watu wababaifu. Umenipa kazi, nimefanya kazi yako vizuri tu. Sasa mbona unaleta ugaigai tena?
Hapana dokta, mimi wala sikufanya makusudi. Ni vile tu sikuwa na hela kwenye simu jamani. Na kwa muda ule nisingeweza kutoka. Na kama unavyojua tumemdanganya kuwa nina ujauzito. Kwa hiyo ningesema kwamba nitoke usiku huu, angehisi kuwa kuna kitu. Kwa hiyo ndio maana nimeshindwa kutoka. Ila nakuahidi kesho asubuhi nitakutumia hela yako mapema sana.
Basi sawa, na iwe hivyo. Tumelianza jambo letu vizuri sana. Naomba sasa liishie kwa amani. Kwa hiyo hakikisha kesho mapema zaidi unatuma hiyo hela mapema kabla hatujaliharibu hili jambo.
Sawa dokta, mimi mwenyewe nakushukuru sana kwa kile ambacho umekifanya. Na nakuahidi kesho asubuhi mapema tu nitakuingizia hela yako.
Basi sawa, usiku mwema.
Asante dokta, na kwako pia. Wewe ni muda gani uko hapa?
Muda tu.
Kwa hiyo umesikia niliokuwa naongea?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza, anafanya mengi.
Huku mabegani huku. Huku mabegani. Mama, yala we. Yala.
Pole bibi.
Nakuma. Basi bibi, basi. Basi bibi.
Taratibu, taratibu.
Washenzi wakubwa nyinyi. Mmeniomba msaada wangu alafu mnanikimbia. Badala mniokoe, alafu mlivyokuwa wapumbavu mnanikimbia. Unajua mmesahau kama mimi nimeenda kwa ajili yenu na wala singemjua yule mtoto. Na kwa nini mmekimbia mmeniacha? Eh?
Kiukweli tusamee sana bibi. Ukweli hatukujua tutafanya nini baada ya kukuona wewe umeshaanguka.
Maana wewe ndo tulikuwa tunakutegemea na tulikuwa tunaamini kabisa kama wewe unamweza yule mtoto. Na tulivyoona wewe tunakutegemea umeshaangushwa, tukajua kabisa sisi tukiendelea kubaki sisi ndo watatuua kabisa. Kwa hiyo ndo maana sisi tukaamua tu tukimbie bibi.
Mliona mimi bora nife kusudi mnusuru maisha yenu, sio? Eh? Nauliza. Sijaona watoto wapumbavu kama nyinyi. Mnamwacha bibi yenu kwenye hatari baada ya kumsaidia. Eh? Nauliza. Kama ningekufa pale.
Tusamee sana bibi. Najua tumekukosea sana. Ila siku zote wanasema kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Tunaomba tusamee sana bibi yetu, na tumejifunza kupitia likosa. Na siku nyingine tukienda tena sisi hatutokuacha bibi yetu. Tunakuahidi hivi tena.
Lakini bibi, ilikuwaje hadi ukapigwa na kile kitoto? Maana sisi wote hapa tunaamini kabisa kile kitoto hakikuwezi. Sasa ilikuwaje hadi akakupiga mpaka kukuangusha vile bibi?
Mimi mwenyewe sielewi. Mnavyoshangaa nyinyi na mimi nashangaa vile vile.
Mpaka sasa hivi siamini kabisa kama nimepigwa na kale katoto. Katoto kadogo kabisa, hata kwenye kiganja changu akajai. Kamenipiga na kuniangusha. Mimi Bikwega niliwapiga magwiji na magwiji. Leo katoto kadogo kale kameniangusha. Si aibu hii nimeipata Bikwega? Nitaongea nini kwa chama wenzangu? Katoto kadogo kabisa kakunipiga mimi.
Lakini bibi, mimi naamini yule mtoto itakuwa amekuweza tu kwa bahati mbaya. Hakuwezi hata kidogo, hata kidogo hakuwezi. Kwa sababu kama wewe ungekuwa humuwezi, usingeweza kumtoa ile siku ile usiku kama vile. Mimi nahisi bibi, yule mtoto itakuwa amekuotea tu, lakini sio kwamba wewe umuwezi. Kwa hiyo bibi, inatakiwa twende tukalipe kisasi. Hatutakiwi kumwacha hivi hivi yule.
Wewe mponze tu bibi yako.
Unasemaje wewe? Kumbe wewe mshenzi, umepata wapi ujasiri wa kuropoka ropoka maneno yako mbele yangu? Unataka nikutie adabu eh?
Ah, samani bibi, imeniponyoka tu.
Na urudie tena siku ingine nikuonyeshe. Sasa katoto kameshika makalio ya simba. Ngoja niuguze kiuno changu, halafu nitakanyoosha.
Ah, mama, siamini kama umekabidhiwa ifimbo. Ah.
Nilikuambia mwanangu, mimi sijai kutaka kitu alafu nikakikosa. Na ukiona kitu nimekikosa, ujue ni muda wake bado tu. Lakini muda ukifika ni lazima nitakipata. Kwa sababu mimi ni mpambanaji wa kweli, na siku zote Mungu anampa mtu yule anayepambana. Na safari hii hakuna rangi wataacha kuiona, na nitawanyang'anya wateule nguvu zote na nitazimiliki mimi. Na najua nikiwa na nguvu za wateule wote nitakuwa na nguvu kumzidi mkuu, na hapo ndio nitakapompindua mkuu na nitakaa kwenye kiti chake. Na baada ya hapo hakuna yeyote atakayeweza kunisumbua tena.
Kwa hiyo mama, ina maana hii fimbo inaweza kuhamisha nguvu?
Ndiyo, hiyo fimbo inaweza kuchukua nguvu kwa mtu mwingine na kumhamishia mtu mwingine. Na ndio maana nimekwambia nitachukua nguvu za wateule wote.
Ila mama, na mimi utanipa nguvu za Misondo?
Cheusi, subiri kwanza nikamilishe mipango yangu, alafu ndio nitakupa nguvu za Misondo. Lakini kwa sasa hivi nazihitaji nguvu za wateule wote ili niweze kumpindua mkuu. Nikifanikiwa kuchukua cheo cha mkuu, ndipo nitakapokupa nguvu za Misondo. Sasa unaona nini? Si nimekwambia nguvu nitakupa au nimekwambia sitakupa? Si nimekwambia nikikamilisha mipango yangu ndio nitakupa? Hivi wewe Cheusi una akili kweli wewe? Hivi nafikiria yote haya anafanya kwa ajili ya nani? Na unafikiri mimi nikija kuwa mkuu anayenufaika ni nani? Si ndio wewe hapo? Sasa endelea kuwa jeuri hivyo hivyo, uone kama nitakupa hizo nguvu za Misondo. Kwanza nipe hiyo fimbo.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo.
Asante dokta, na kwako pia. Wewe ni muda gani uko hapa?
Muda tu.
Kwa hiyo umesikia niliokuwa naongea? Bila shaka Kasongo atakuwa amesikia kila kitu.
Na tulivyokuwa tupatani mimi na yeye, si atamwambia kakake? Na Abdul akijua mimi sina mimba nilikuwa namdanganya, si ndio nitakuwa nimeharibu kila kitu? Hapana, natakiwa nifanye kitu kabla hajamwambia kakake.
Samahani mara moja.
Wewe nini? Simwache mtu aende kazini au? Mtu anataka aende kazini unaanza kumsumbua sumbua na mpigia makelele. Hebu mwache mtu aende kazini bwana.
Wewe vipi kwani? Kwa hiyo kama naenda kazini ndo sitakiwi kumsikiliza mtu? Kasongo, kuna nini?
Hata kwambia nini huyo ana kipi cha maana cha kukwambia jamani, anataka kukusumbua tu huyo. Yaani unaacha kwenda kazini unamsikiliza huyo. Hebu nenda kazini, huyo atakuchelewesha hapo.
Kasongo, hilo jambo unalotaka kuniambia linamhusu Mchuchu?
Hapana. Kule shuleni kule nimeagizwa hela ya mlinzi 500. Asante.
Mchuchu, una maana gani mimi ninaongea na Kasongo alafu wewe unapandishia maneno kwa juu? Tena kila anapotaka kuongea yeye ndo unapandisha maneno. Unamaanisha nini?
Hamna. Mimi nilisi utachelewa kazini.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka riba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Hebu niachie bwana. Niachie. We vipi? Nimekuta mlangoni kwangu from nowhere tu unanikumbatia kumbatia. Umeanza kujisahau. Wewe, mimi sio mpenzi wako. Sawa.
Hapana Nurati, ila ni vile tu nafurahi aliyopitiliza. Ndio maana nimejikuta nimekukumbatia.
Ni kitu gani hicho ambacho kinakupa furaha?
Kama unakumbuka mara ya mwisho nilivyokuambia, kitu pekee tunachohitajika kukifahamu kwa yule mtoto ni kujua udhaifu wake. Na tukiujua udhaifu wake itakuwa kwetu sisi ni rahisi sana kumpata. Sasa huwezi kuamini Nurati. Habari njema ni kwamba nimefanikiwa kuupata udhaifu wake.
Nini? Aya, una uhakika gani kama kweli huo ni udhaifu wake?
Nurati, nina uhakika kwa 100% kile nilichokigundua ni udhaifu wake, kwa sababu nimesikia kwa masikio yangu akielezewa kuhusiana na udhaifu wake, na mbaya zaidi hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kuhusu hilo.
Ni udhaifu gani huo?
Kumbe yule dogo udhaifu wake ni kitu kidogo sana, ni usingizi tu. Yaani akiwa amelala hawezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumchukua na kumfanya kitu chochote kile akiwa usingizini.
Kumbe hicho ndio kitu ambacho kinafanya unafurahia. Yaani mimi nikajua unajua udhaifu wake, kumbe ni akiwa usingizini. Na vipi akiamka je?
Nurati, kama akiamka sitakuta tayari sisi tumeshamuwahi, tumeshamfunga kamba vizuri na hatuweza kufanya kitu chochote kile. Na hapo atakuwa hana ujanja tena, itabidi tu afuate maagizo yetu.
Hapana babangu, kama kwa udhaifu wake ndio huo, mimi naomba nitoke kabisa, wewe fanya dili lako mwenyewe.
Nurati, kumbuka wahenga wanasema kwamba kidole kimoja siku zote hakivunji chawa, na siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na halafu Nurati, sio lazima mpaka alale, tunaweza tukamwekea dawa kwenye kinywaji na akazima kwa muda mrefu, na baadaye akija kuamka atatukuta sisi tumeshamfunga kamba kila mahali. Kwa hiyo hatakuwa na ujanja, itabidi tu afuate maagizo yetu. Nurati, kumbuka hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu sana na tumeingiza hasara nyingi sana, na haya ni matokeo mazuri tumeshaanza kuyapata. Hauna haja ya kuvunjika moyo, nakuomba please.
Sifa ya moyo tamaa, Moyo sifa yake kutamani, tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani?
Wewe, hebu leta remote hiyo niangalie mpira. Oya. Unaona zao za choo lako? Yaani upo kwenye nyumba yetu, unaangalia TV ya kwetu, yaani na bado unanisonya ninapokuambia mimi nataka niangalie mpira. Oya wewe, usije kung'oa mlango ukategemea pazia. Nitakuzingua sasa hivi, mimi sio mwema nakwambia. Hebu nipe hiyo remote kabla sijakutia makofi sasa hivi.
We, subutu, yani unitie mikofi mimi nakutizama tu kwa kuwa nakuogopa sana. Yaani wewe chingi, huwezi kunipiga kofi mimi hata nikiwa usingizini wewe mtu mfupi. Ha? Yaani ulivyokuwa mpumbavu unajisifia kabisa nyumba yetu, TV yetu. Hivyo una akili kweli? Yaani unajisifia wakati vitu vyenyewe vya babako na mamako mwenyewe umevikuta. Tafuta vya kwako, acha kutolea macho vitu utafuta wazazi wako. Unajua umevitolea wapi wewe? Unajua hivyo vitolea? Ng'ang'a. Wewe mwenyewe umevikuta, sio vitu vyako hivi.
Wewe Zura. Hivi mbona unapenda malumbano kila siku? Kila siku unapenda kelele kwa nini? Eh? Hasa remote nayo kung'ang'ania hivyo? Hebu mpe remote.
Simpi. Yaani kama mwanaume kweli, nyanyua miguu yako ndio ufuate hapa hizo remote.
Nye. Nani kamwaga mboga?
Mboga dagaa. Kwenye mboga itoke mbele nayo itatoka.
Kwa Zua ndio umemwaga mboga, si ndio? Yaani ina maana mimi nimeinjika mboga, yani dakika mbili tu kutoka nje kurudi mboga imemwagwa, si ndio?
Jamani, mboga dagaa. Kama dagaa mimi ndio nilomwaga. Maana ilikuwa ninanitibua tu, maana nikalimwaga ili lisije karibu mimba yangu bure. Mimba yenyewe ndio hii.
Hivyo Zura una akili kweli wewe? Yaani mboga imepikwa kwa ajili ya familia ili watu tule, alafu umeenda kuimwaga tu kwa sababu inakuchefua. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Wewe kama ni harufu ilikuwa inakukera, si ungeenda chumbani huko? Eh? Haya sasa mboga ushamwaga, sisi tunakula nini sasa?
Sasa mimi nalihusu nini sasa? Mimi ndo nishamwaga sasa, mimi sijali, mimi don't care. Kikubwa nishamuokoa mwanangu babu. Ha? Mimi najali tena mmekula mjala, mimi sio shida zangu hizo, mtajua wenyewe wenye njaa.
Unasemaje wewe binti? Yaani imepikwa mboga umemwaga alafu unajibu shit. Wewe binti usituletee utoto. Watoto tunawapenda lakini hatupendi utoto. Aya, leta hela tukanunue hiyo mboga sasa hivi.
Jamani, sitaki mnikaushe uzazi. Mboga ndo nishamwaga. Sina hela hapa wala nyumbani. Kwa hiyo sasa hapo mtajua wenyewe kama mtakula na maji, mtakula na chumvi, mtakula na sukari juu yenu. Na wewe Semendo, mboga ndo nishamwaga. Kwa hiyo nifanyie mpango wa chakula. Najisikia kula vichipsi fulani hivi visikauke. Chumvi kidogo, ndimu kwa mbali. Na vipilipili usisahau basi, umesikia? Baby.
Si mnaona eh? Si mnamshuhudia mwenyewe? Kila siku mimi huwa nagombana na uchula, lakini mnakuwa kama vile hamnielewi. Si unaona mambo yake haya? Eti yo tukae naye ana mimba ya ndugu yetu. Mmeona sasa matokeo yake? Eh?
Zura, nimekuvumilia vya kutosha sasa. Na kama unakumbuka nishakwambia sitakubali unigombanishe na familia yangu. Naona humu ndani kushakuchoka. Wewe nikikuchekea chekea utakuja kunipa kesi na mimi sitaki kesi. Naomba uingie chumbani, ukachukue kila kitu cha kwako, utoke.
Ioneni hili. Kali taila. Yaani mi bado nipo sana. La sivyo chukua hii mimba yamishie kwako ndo nitaondoka. La sivyo nipo sana hapa mjengoni. Yaani tukiamka tupo wote baby, tukilala tuko wote.
Unasemaje?
Semendo, haina haja hata ya kumpiga. Hiyo ni hali ya kawaida kwa mjamzito. Na uwaga inatokea mara nyingi sana kwa wajawazito. Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kumpiga hapo, sawa? Kuhusu masuala ya mboga, mimi nitaenda kutoa hela, nitanunua mboga nyingine nitapika. Kwa hiyo mimi naomba hilo tuachane nalo, kwa sababu hao wajawazito muda mwingine sio akili zao. Ni mimba ndio inawasumbua.
Sasa nyinyi mnamuendekeza huyu. Yaani utoe wako ununue mboga. Yaani Sondela ndo unamuelekeza huyu binti. Toka siku ya kwanza ndio ulimpokea. Ukaanza kumtetea, oh mara sijui na damu yetu, sijui amezaa na kaka yetu.
Leo kamwaga mboga. Ipo siku atafanya kitu kikubwa zaidi ya hicho. Mseme ni mimba. Acheni kumwendekeza huyu binti.
Eka eka zangu nadhani unazijua. Nikiamua langu nani atazuia? Ukitaka kupigana njoo, njoo kati nikuonyeshe show. Nacheka kama zuri vile. Hey, alo, bado nipo sana kwenye jumba la kasri. Mtaama nyie, mimi mtaniacha hapa. Ni cheche mie. Mpaka chuzi linamtoka maana soka kwa nayo.
Odo, hivi unawezaje kumsukuma mamangu?
Unashangaa kumsukuma? Sio kumsukuma tu, na nguvu zenu zote nazibeba leo.
Odo, umeitoa wapi fimbo ya mamlaka?
Bado hujashangaa.